Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe cha rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kupika mkate mrahisi sana kwa njia ya FRAMPENI. Tunahitaji pilipili moja, pilipili ni pilipili nyekundu, lakini utahitaji vile vile vitunguu maji, kitunguu maji ni viwili, unavikatakata vizuri. Utahitaji parsley au mboga mboga zozote ulizonazo, kikombe kimoja, lakini utahitaji vile vile maziwa ya vuguvugu kikombe kimoja, pamoja na maji ya vuguvugu mils 100. Vile vile utahitaji hamira vijiko 2.5 vya chai. Utavichanganya pamoja kwenye mchanganyiko wako, ukihakikisha vimechanganyika vyote vizuri, kisha utaongeza unga. Unga hapo utahitaji nusu kilo, sawa sawa na vikombe vya chai vikombe 4. Utavitia katika chekecheke lako, kisha utaanza kuvichekecha. Utaweka unga wako kwenye chekecheke, utachekecha mpaka uhakikishe uchafu uchafu wote umeisha, lakini vile vile unga wako uweze kuingiza hewa. Utafanya kwa unga wote, ukishaona umemaliza, utaongeza chumvi. Chumvi hapo utaongeza kijiko kimoja cha chai. Alafu kisha utavichanganya kwa pamoja na kuanza kuukanda. Na kama tayari umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 3 vya chakula. Haya ni mafuta ya kupikia kawaida tu. Kisha ukishamaliza kuongeza, utaanza kukanda unga wako. Utaukanda unga wako mpaka uhakikishe wote umekolea viungo vyote ulivyoviweka. Na kama bado hujatufuatilia katika channel zetu, katika page zetu za Instagram na Facebook, utaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Ukiona unga wako umekandika vizuri, utaongeza tena mafuta vijiko 3. Hivi ni vijiko vya chakula. Kwa hiyo ni mafuta vijiko 3 vya chakula. Kisha utausokota unga wako katika mafuta yako, utauweka kabisa mpaka uhakikishe mafuta yamekolea kote ili kuupa unyevunyevu. Na kisha utafunika kwa kitambaa safi, utauacha uumuke ndani ya dakika 60 au mpaka uongezeke mara 2. Kisha utatoa hewa ambayo ilijikusanya wakati wa kuumuka na kuweka kwenye kibao chako. Kwa hiyo kama unga wako ni mlaini, utanyunyiza unga kidogo kwenye kibao, kisha utaweka donge lako lililoumuka. Utanyunyiza tena kama ni mlaini, ila kama sio mlaini sana, huna haja ya kuweka unga, unaweza ukaendelea tu kukata kwa process nyingine. Ukiona umekaa vizuri, utaukata katika vipisi 6 vilivyolingana. Ni vipisi 6 vilivyolingana. Unaweza ukatusaidia channel yetu kukua kwa kusubscribe, lakini vile vile ukalike, ukashare video hii na ndugu jamaa na marafiki, ukacomment, uka like. Inatusaidia sana kwa channel kukua na inatutia moyo. Kisha ukishaona umetengeneza viduara vyako, utaanza kusukuma katika muundo wa chapati. Ndio maana hii mkate huu unaitwa flat bread. Ni mkate ambao unakuwa katika muundo wa chapati, ila unakuwa na unene zaidi ya chapati ya kawaida. Na ukiangalia ni mkate ambao ni mrahisi sana, unaweza ukapika nyumbani, mahitaji yake ni marahisi sana, na kama hauna maziwa sio lazima sana, unaweza ukatumia maji tu kawaida bila maziwa. Vitunguu vinapatikana nyumbani, mboga mboga zinapatikana nyumbani. Kwa kweli ni mkate mwepesi mno. Utaweka jiko lako, utawasha katika moto wa chini. Mkate huwaga hauhitaji moto mkubwa, kwa hiyo ni moto wako wa chini. Unaweza ukatumia mkaa, unaweza ukatumia gesi, aina ya umeme ya jiko lolote ulilonalo, na utapika kwa dakika 2 mpaka 3 kila upande. Kwa hiyo hakikisha moto uko wa chini sana ili mkate wako usiungue, lakini vile vile uweze kuiva vizuri. Ukiona umeanza kutengeneza kama bubbles kwa juu, unajua moto umeshafika vizuri, kisha unaugeuza. Tafadhali msisahau kulike video hii.
Vile vile msisahau kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Kisha ukishaona mkate wako umeiva angali moto moto, unaweka kwenye sahani yako, kisha unapaka mafuta ya olive oil. Na kama huna olive oil sio lazima sana, unaweza ukatumia hata mafuta yako ya sunflower, mafuta yako yote ulionayo ya kupikia, ila hakikisha unayapasha kwanza moto yawe yameiva. Ila kwa olive oil huna haja ya kupasha moto. Tafadhali msisahau kusubscribe. Msisahau kusubscribe, inatusaidia channel kukua, lakini vile vile kulike, kushare na kucomment. Ukiangalia mkate wako ni mrahisi, ni mlaini, ni rahisi sana kupika mkate huu, ni mtamu, ni mlaini mno. Harufu yake ni nzuri, harufu ya kitunguu na ya parsley ni nzuri sana. Una ladha, yani huwezi ukapika mkate huu ukajutia. Tafadhali jaribu, lakini vile vile usisahau kutuandikia comment yako jinsi kwako ilivyokuwa. Ni mlaini sana, umekaa kama chapati. Na kama bado hujajua jinsi ya kupika mkate wa Kituruki unaitwa Turkish bread, unaweza ukabonyeza video hiyo hapo upande wako wa kushoto, video ya chini, ili kuweza kuangalia hatua kwa hatua mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile unaweza ukatusaidia kusubscribe kwa kubonyeza icon upande wako wa kushoto sehemu ya juu.